Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.
Okay. Kwa jina naitwa Violet Abiudi Kauzeni, ila wengi wamenizoea kwa Mama Huseni. Mama Huseni Saluni, napatikana kituo cha bajaji soko kubwa. Kwa kweli katika maisha yangu, kwanza cha kwanza au nasema sitakuja kusahau katika maisha yangu nilikotoka. Nikiangalia kuanzia 2000 mpaka 2005 nilisuka nilikuwa niko chini ya mti. Nimeanzia chini ya mti na wateja wangu, na ndio nilikuwa mwanamke wa kwanza kusuka yeboyebo mkoa huu wa Katavi. Lakini namshukuru Mungu mpaka leo hii kanipigania na mpaka saa hizi nimesimama, jina kubwa, wateja wengi. Kwa hiyo naweza kusema asante Mungu, yani sina zaidi ya hicho, zaidi ya kumshukuru Mungu zaidi na zaidi. Na hakuna uchawi, hakuna nini zaidi, ni juhudi zako tu za kazi.
Naitwa Happiness Limo, ni mzaliwa wa Mpanda Kotazi. Kitu ambacho sitakuja kusahau katika maisha yangu ni ugonjwa hatari wa virusi vya korona. Binafsi kwa kweli, tangu nizaliwe sijawahi kuona ugonjwa mbaya kama huu. Kwa hiyo siwezi kusahau katika maisha yangu ugonjwa wa korona.
Majina yangu naitwa Justin Michael Msigwa, ni mkazi wa Mpanda.
Kipi ambacho hutakuja kusahau katika maisha yako?
Katika maisha yangu kitu ambacho naweza nikasema sitasahau ni hili tatizo la sasa hivi lililotukuta la corona, kwa sababu naona jinsi gani watu wanavyokufa. Unakuta watu ni wengi, uangalia kama Italia, Hispania, wapi China, watu wengi wanakufa. Naona kabisa hivi kwenye vyombo vya habari. Kwa hicho kitu binafsi siwezi kusahau.
Mimi jina langu Hussein Kambilombilo. Kitu ambacho siwezi kukisahau katika maisha yangu, siku aliyefariki mzee wangu, ndicho kitu siwezi kukisahau maishani mwangu. Maana jinsi tulivyokaa naye na jinsi alivyo, maadili aliyokuwa ananipa, ambayo mengine mpaka sasa nayaona yanatokea, ndio maana siwezi kumsahau. Watu wamekuwa hawawasikii wazazi wao, watu wamekuwa sasa hivi sijui niseme nini, hata nashindwa kuelewa, kwa sababu maadili tuliolelewa sisi na maadili yaliyopo hivi sasa tofauti sana.
Kwa jina naitwa Musa Jonas Katuka, ni mkazi wa mkoa wa Katavi. Nasema sitosahau kwa ajili ya huu ugonjwa uliopo saizi, ugonjwa wa corona. Kwa kweli umekuwa ni tishio kubwa, maana yake ni kitu ambacho sijawahi kusikia vifo vya watu wengi. Kwa hiyo nasema sitosahau kwa ugonjwa huu wa corona.